Yes, mtazamaji wa VOT Media, bila shaka uko pamoja na sisi, na kubwa zaidi ambalo limefanyika ndani ya uwanja wa Nyamagana leo ni mchezo wa ligi ya wanawake, mchezo dume kweli kweli, mchezo wa kiwango kizuri kati ya kikosi cha Alliance Girls wakiwa nyumbani na wakicheza dhidi ya Fountain Gate Princess kutoka pale Dodoma. Mechi imekamilika kwa dakika 90, kikosi cha Fountain Gate Princess kuonyesha ubabe mbele ya Alliance ambao kimsingi walipata ushindi katika mechi yao iliyopita hapa dhidi ya Yanga Princess, lakini leo hali ilikuwa nzito zaidi dhidi ya Fountain Gate Princess ambao wamepata ushindi wa magoli 2-1 wakifikisha jumla ya alama 32, nafasi ya tatu kwenye ligi ya wanawake. Juu yao yuko Simba Queens mwenye alama 33, lakini pia anayeongoza ni JKT Queens mwenye alama 34. Alliance amesalia nafasi ya tano akiwa na jumla ya alama 20 mpaka tunavyozungumza hivi sasa, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho kinaendelea. Makocha wa timu zote mbili wanazungumza na sisi kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Kocha Masud Juma wa Fountain Gate anazungumza kuhusiana na nini ambacho kimempa ushindi katika mchezo wa leo, lakini pia kocha Ezekiel Chobanka, kocha wa kikosi cha Alliance Girls, naye pia anazungumza kuhusiana na mchezo wa leo, malengo ya Alliance katika michezo minne iliyosalia. Wasikilize.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha na matokeo kama ulivyoona kwamba tumepata goli 2-1. Kwa ujumla mechi haikuwa rahisi, nadhani mmejionea wenyewe. First half tumefanikiwa kupata goli moja, kipindi cha pili tukapata goli nyingine, lakini tukaja tukafanya makosa, wenyewe wakapata goli moja. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba aim ilikuwa ni kupata point 3 na tayari tumeshapata point 3.
Unafikiri Alliance mliwazidi sehemu gani kipindi cha kwanza?
Mimi nasema ukiangalia hata kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, tukiangalia timu yetu wachezaji wako wana ubora kuliko ni wa Alliance. Wamejitahidi sana. Mimi naweza nikasema wamejitahidi kwa sababu tulikuwa tunajua tunaweza kupata ushindi wa zaidi ya goli moja, lakini tulichokutana nacho mimi nasema ni jitihada zao. Yeah.
Nje ya ushindi, umeridhika na jinsi ambavyo vijana wako wamecheza kwa kile ambacho uliwaelekeza?
Kwa kiasi fulani wamefuata kile ambacho tumefanya. Kuna sehemu ndogo tu za kurekebisha, tutakwenda katika viwanja vya mazoezi kwa sababu mechi ni bado na ligi bado ina ushindani mkubwa, tuhakikishe tunafanyia kazi yale ambayo yameonekana kama ni mapungufu hapa.
Mwalimu, ulikuwa unaonekana nje kama haukubaliani na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo. Nini ambacho hakijaenda sawa kwa maamuzi ya mwamuzi?
Mimi siwezi nikasema sikubaliani au nakubaliana, lakini tumefunga goli halali kabisa. Tumefunga goli halali kabisa, lakini sijui imetokea nini, line kakamata kama offside, lakini huu ndo mpira wetu. Yeah.
Malengo yako vipi kwa maana kwa msimu huu, kwa sababu tunaona unaendelea kupata matokeo ya ushindi na wakati huo bado ligi iko mwishoni mwishoni, bado mna nafasi. Malengo yenu yako vipi?
Mimi nasema tunajipanga, tunakwenda kujipanga tuhakikishe kila mechi iliyoko mbele yetu tunapata matokeo. Kuna ushindani wa timu tatu mpaka sasa hivi ukiangalia, anaongoza JKT, anafuatiwa na Simba, tunafuata sisi. Kiongozi katuacha sisi pointi 2, ambaye anashika nafasi ya pili katuacha pointi 1. Kwa hiyo si bado tunaendelea kushindana, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tunataka tujitahidi tuhakikishe kila mchezo tunapata matokeo.
Dakika 90 baada ya kupoteza 2-1.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo wetu tumecheza na umeisha salama, japo kuna nimepata injury ya mchezaji mmoja, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, japo tumepoteza kwa idadi ya goli 2-1.
Unafikiri Fountain waliwazidi wapi kipindi cha kwanza, lakini hata walipopata bao la pili?
Yaani makosa madogo madogo, na kama nilivyokuwa nimekaa nao vijana nikawaelekeza namna ya kuweza kublock zile midfield, wameshindwa kutekeleza kwa asilimia kubwa. Ndio maana tumekuwa tunaachia mipira nafasi nyingi kwenye eneo la katikati la midfield na beki zangu zikapata shida, tukaweza tukaconcede hayo magoli mawili.
Pengine baada ya mchezo wa leo, mpango mkakati kuelekea michezo inayofuata ni ipi?
Ya mpango mkakati, tunatoka kwenda away mechi mbili. Baada ya mechi mbili tunakuja kumaliza mechi mbili. Tunakwenda Iringa, tunakwenda Dar es Salaam kucheza na Simba, tukirudi tunakuja kucheza na Amani, tutamalizia na Bao Bao.
Tathmini ya kiwango cha Alliance kwa michezo ambayo imechezwa mpaka hivi sasa, ikiwa mmesalia na michezo michache kumaliza ligi, unaionaje ukiwa umerejea kutoka The Tiger, hivi sasa uko Alliance. Tathmini yako ni ipi kwa ujumla mpaka sasa?
Ya ukilinganisha na msimu wa mwaka jana, jinsi nilivyoona nimecheza nao mechi mbili na msimu huu kuna improvement kubwa kama unaweza kuangalia. Kuna baadhi ya vijana ambao nimewaingiza wanasoma darasa la 7 la 6 na bado unaona baada ya miaka miwili mitatu wataleta kitu kwenye timu.
Yes, mtazamaji wa VOT Media, au ni makocha wa timu zote mbili wakizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo uliomalizika kwa Fountain Gate Princess kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mashabiki bila shaka wamepata burudani ya kiwango cha juu kweli kweli. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Na kukumbusha tu nafasi yako ni kubwa ya kuwa na sisi. Subscribe channel yetu ya VOT Media, lakini pia una nafasi ya kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na hiki ambacho unakipata hapa kwa uzuri kutoka katika uwanja wa Nyamagana, dimba kongwe kabisa ndani ya jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Asante, tunakutakia wakati mwema.